Ambazo husababisha mahusiano na mawasiliano kufa. Sababu ya kwanza ni udumavu katika mawasiliano. Wanandoa wengi mawasiliano yetu yamedumaa, hayakui, yana utapia mlo. Tutaona kwa undani. Lakini sababu ya pili ni kutojua kusikiliza. Ni kutojua kusikiliza. Zinaweza zikawepo sababu zingine, lakini leo tutaziona hizi sababu mbili. Sababu ya kwanza udumavu, lakini sababu ya pili ni kutojua kusikiliza. Tutaanza na sababu ya udumavu. Udumavu kwa hali ya kawaida ni kitu fulani kutokuwa kulingana na kinavyopaswa kuwa. Kwa mfano, mtu akiwa na miaka 20 lakini urefu wake ni futi 3, huyu amedumaa. Huyu amedumaa katika kimo. Kwa hiyo kutofikia kimo au makuzi yaliyotakiwa tunaita udumavu. Sasa kwa mawasiliano tunaweza kusemaje kwamba mawasiliano yamedumaa? Mawasiliano yenye afya yanakuwa mpaka kufikia hatua tano. Hatua tano za kuwasiliana. Tutaziona hatua moja baada ya nyingine. Na furaha ya ndoa hutegemea na namna ambavyo hatua hizi tano zimefikiwa. Ukiona watu wanaishi kwa furaha ndani ya familia yao, ndani ya ndoa yao, hawa watu wamefikia ukuzi, kukua kwa mawasiliano yao kumefikia kile kiwango kinachotakiwa, na hiyo ni hatua ya tano. Tutaona hatua moja baada ya nyingine.